Asalamu alaikum mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu tena katika kipindi chako cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu, lakini pia tunajifunza kupitia masuala ya kijamii. Leo wacha nikujuze kile ambacho inawezekana ilikuwa hukijui au kama unakijua ilikuwa huna uhakika navyo. Hivi unajua kwamba panya na farasi ndo wanyama pekee duniani ambao hawatapiki? Leo nimekujuza, najua kwamba utakuwa na mingi ya kusema, lakini pia utakuwa na mingi ya kujiuliza ni kwa sababu gani. Zipo sababu nyingi, mimi sitaki nizitaje kwa hapa kwa sasa hivi, lakini nimekujuza kifupi kwamba panya na farasi ndo wanyama pekee ambao hawatapiki. Inakubidi ufahamu falsafa ya kutapika ni nini, ufahamu kutapika ni nini, halafu ndo utoe povu lako hapo chini kupitia comment, kwa sababu najua wapo watu ambao wanapenda sana kutoa mapovu bila kumeza sabuni. Unaruhusiwa kutoa mapovu yako kupitia comment hapo chini. Lakini twende katika swali letu la leo ambalo tumelipeleka mtaani. Kwa bahati tumepata fursa ya kutembelea maeneo ya Hawaii, Masingini Hawaii. Tumepata fursa ya kutembelea maeneo haya tukiwa na swali mkononi, ambalo swali letu la leo linasema kwamba nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Jina la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu anaitwa nani? Hili ndio swali letu la leo ambalo tumepata fursa ya kulipeleka ama tunalipeleka mtaani ili tuone wanajamii vijana waliokuwepo katika maeneo ya Hawaii watalijibu vipi ama wanalifahamu vipi. Mimi naitwa Hamad Bakari wa kuitwa HB. Tuingie mtaani kufahamu majibu kutoka kwa wanajamii waliokuwepo maeneo ya Hawaii. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Alhamdulillah.
Kwema.
Kwema kabisa Sheikh.
Unaitwa nani?
Maulid Omar.
Maulid ni mwenyeji wa eneo hili?
Mwenyeji
Panaitwa japato lipo?
hapa Hawaii panaitwa.
Hawaii, Hawaii ile ya Marekani au
Hawaii ya Mwera.
Hawaii ya Mwera?
Na huku tunao Hawaii Sheikh.
Nashukuru kusikia kama nako pia kuna Hawaii. Ustazi, mimi nataka nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Uthman, anaitwa nani?
Jina kamili
La mama yake Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ni mama yake mzazi Sayyidina Uthman, anaitwa nani?
nimesahau kidogo Sheikh.
Umesahau kidogo.
Naam.
Lakini ilikuwa lipo.
Alipo
Yaani wewe ilikuwa unalifahamu.
kusema kweli silifahamu mimi Sheikh.
Basi tujifunze zaidi masuala ya dini ya Kiislamu, lakini pia masuala ya kijamii yale ambayo yatakuwa yanahusu Uislamu wetu inshallah, ili tujue mingi yanayotuhusu.
Kweli kabisa kuna haja ya kufanya hivyo.
Okay, inshallah, shukran sana.
Asante inshallah.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za leo?
Safi tu.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Hebu mhadithie mtazamaji wa Riyadh TV, mimi nakujua mwanzo mpaka mwisho, lakini mhadithie yeye, unaitwa nani?
Naitwa Omar Hamis Abdalla.
Omar Hamisi Abdallah. Omar, huku nakotoka ndiko nyumbani huko?
Huku ndo kwangu bwana.
Au umepiga ile masuala ya mathna, wa thulatha, wa rubaa?
Tumeanza faradhio lakini ndo mpaka sasa tuna mmoja tu.
Mmoja eh? Naruhusiwa kupiga honi hapa?
Unaruhusiwa.
Napiga honi, nimepewa lift. Okay bwana. Bwana, kuna swali hapa nataka nikuulize. Swali langu nasema hivi, nitajie jina kamili la mama yake Saidina Uthman. Jina la mama yake anaitwa nani?
Kwa kweli leo jina mwanangu nimesahau.
Umelisahau. Lakini lilikuwepo.
Ilikuwepo.
Basi inshallah tufanye tulikumbuke, tupite darasa kidogo ili tuweze kuyakumbuka yale mambo yote ambayo yanahusu masuala ya dini ya Kiislamu inshallah.
Inshallah, inshallah heri.
Lift nitapata lift?
Lift unataka kama unataka kwenda kwako utafika hapa.
Eh bwana. Asante bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Suleiman Maulidi Juma.
Suleiman ni mhusika hapa tulipo?
Ndio.
Shilingi 100 banzi moja linauzwaje?
Shilingi 100 banzi moja.
Shilingi 100 banzi moja linauzwaje?
Shilingi 100 banzi moja linauzwaje? Bado sijakuelewa.
Shilingi 100 banzi moja linauzwaje?
Ndio ushanitaja bei yake eti hiyo.
Ndio banzi moja shilingi 100.
Ehe.
Hapa tulipo panaitwa wapi?
Hapa Hawaii.
Hawaii FFO ya Marekani.
Hawaii ya Zanzibar tu, si ya Marekani.
Hawaii ya Zanzibar Masingini. Kuna jamaa kanambia Mwera, si mbaya. Ya bwana, mimi nataka unitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Jina la mama yake Sayyidina Uthman anaitwa nani?
Jina kamili?
Kama unalijua lote zima itakuwa vizuri kwa sababu ndio nilivyokuuliza, lakini kama unalijua nusu pia itakuwa vizuri kwa sababu ndivyo unavyofahamu.
Mimi nalijua nusu tu.
Ehe, niambie linaitwaje?
Arwah binti, najua Arwah tu.
Arwah.
Arwah.
Arwaha.
Uhakika upo tayari kujifunza?
Eh, ndiyo.
Tujifunze basi masuala ya dini ya Kiislamu, kwa sababu elimu ya dini na elimu kiujumla haina mwisho mpaka pale utakaporejesha roho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio itakuwa ndio mwisho wa kujifunza. Kwa sasa hivi nafasi tunayo na fursa ipo, tujifunze zaidi ili tuhakikishe kwamba tunakwenda sambamba na matakwa ya dini yetu ya Kiislamu inshallah. Upo tayari kujifunza?
Ndiyo, niko tayari.
Basi tufuatilie Riyadh TV Online ZNZ, kwa sababu hapa kunatolewa mambo mengi yanayohusu masuala ya kijamii na ya dini ya Kiislamu. Utajifunza na utanufaika zaidi inshallah.
Sawa sawa, inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Safi, mambo vipi?
Safi tunabia.
Fresh. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ismail Omar Ali Salum.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Ya ndio.
Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Hawaii.
Hawaii.
Eh.
Nataka nitajie jina la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, anaitwa nani?
Jina la mamake Sayyidina Usmani radhiallahu anhu ni Arwa jina lake.
Arwa.
Mhm.
Arwa binti nani?
Arwa. Jina la nani kidogo nini kidogo limetoka jina la babake.
Lakini unajua anaitwa Arwa.
Ninajua kama jina lake ni Arwa.
Mashallah.
Inshallah.
Umekumbuka, japo umekumbuka nusu, lakini kwa hakika ukumbusho wako utawafikia wale ambao wanafuatilia Riyadh TV Online ZNZ, lakini utafanya iwe ni ukumbusho na mafunzo kwao kupitia wewe uliokikumbuka kile ambacho kwa ni chema na chenye maana kwa jamii. Unajisikiaje kukumbuka ambacho kuwa kina mwelekeo mwema kwa jamii ya Kiislamu?
Mimi ninajisikia vizuri tu inshallah kwa jinsi ya nani ya nini wenzangu ndo kujua hili ninajisikia vizuri tu kabisa.
Basi inshallah nikushukuru sana.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulhamid Mahmud Hassan.
Abdul, nakaa maeneo haya tulipokukuta.
Ndiyo.
Panaitwaje hapa?
Masingini.
Masingini.
Ndiyo.
Hii njia inaendea wapi?
Hii njia ya Hawaii.
Haya. Nataka nitajie jina la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Anaitwa nani?
Mama yake Saidina Uthman. Mama yake Saidina Uthmani hapo simjui.
Humjui au humkumbuki?
Simkumbuki na simjui.
Unamjua Sayyidina Uthman lakini?
Namjua vizuri sana.
Basi tujifunze zaidi kuhusiana na masuala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kujua mingi yanayohusu dini yetu inshallah. Upo tayari kujifunza?
Niko tayari.
Chuoni umeacha mwaka gani kwani?
Mwaka alioacha chuoni ilikuwa ni 2016.
Wewe na Kibuda nani kaacha mwanzo chuoni?
Akaacha kibuda mwanzo.
Kwa Kibuda mtukutu kidogo.
Si mtukutu kwa sababu hata kesho kutwa anahitajika ujue, basi si mtukutu.
Basi inshallah tuko pamoja.
Tuko pamoja inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maulid Muhammad.
Maulid, dereva. Leseni unayo?
Nayo
Leseni yako namba ngapi?
C1.
C1.
Yes.
Unaruhusiwa kuendesha ile masemi trailer?
Ah, Urusi.
Ruhusiwe. Ndio masuala ya dereva sijui, lakini ningekuuliza maswali mengi. Eh bwana, hapa pana tulipo panaitwaje?
Hapa naitwa Masingini.
Masingini, njia ya Hawaii.
Yes.
Okay, bwana mimi nataka unitajie jina la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Anaitwa nani?
Do. Silijui kabisa.
Hulijui? Hapo tunaona upo karibu na msikiti. Unakuwa unahudhuria darasa hapa kidogo kwa sababu ofisi yako inaonekana kwa moja vitu tulivyovibeba hapo karibu na msikitini hapa.
Mimi siishi hapa sasa.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kikwajuni huko Gongoni.
Ah, watu wa Kikwajuni. Hongera bwana. Asante sana.
Oh, shukrani matabu.
Okay, shukrani.
Pamoja.
Ni wazi kuwa mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ kuna kila sababu ya kujifunza na kujiendeleza dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu tumeona jinsi wanajamii tunapokuwa tunawafikia ili kuwapelekea swali, majibu ambayo tunapata, asilimia kubwa tumekuwa tukikosa kile ambacho kuwa tunakiuliza. Maana yake kwamba wanajamii kwa asilimia kubwa wamegubikwa na dunia, maanake dunia imetugubika, imekuwa ni tatizo kubwa, wanajamii hatujui sasa hivi masuala yetu ya dini ya Kiislamu. Basi tufanye juhudi ili kusudi tuhakikishe kwamba kile ambacho kuwa tumeletewa hapa duniani tunakifanyia kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba ama amesema kwamba sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu, yaani aabudiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapokuwa tunamwabudu Allah, maanake tutasoma, tutakaposoma tutajua masuala kama haya ambayo kwa tunayapeleka mtaani, Chini ya usimamizi mkuu wa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi nikukumbushe swali ambalo kwa tulilipeleka mtaani leo. Swali letu la leo lilikuwa linasema kwamba nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Hili ndio lilikuwa swali ambalo kwa tulipeleka mtaani maeneo ya Hawaii. Tulianza Hawaii tukatokea Masingini, hatimaye tumefika hapa maeneo ya Chuoni ama kwa Kijambe, maeneo ya meli tano hapa. Mimi naenda kukupa jibu sahihi. Jibu la swali ambalo kwa tuliuliza, jibu lake linasema kwamba mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu anaitwa Arwa binti Quraiz ibn Rabia. Hili ndio jina halisi. Narejea, Arwa binti Quraiz ibn Rabia. Hili ndio jibu na jina halisi la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Mimi niseme sina la ziada wala sina la zaidi. Ulikuwa na mimi Hamad Bakar ukiniita HB hujakosea. Nyuma ya kamera yupo Abrahman Saleh Kibuda. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa insha Allah. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarallahu.